Kama kuna mtu ambaye alipeana oda Ojwang auliwe, tuache kutesa hao watu wa chini, ama polisi ama constable ama kobla ama sijui mara nini, hao watu hawana makosa yote, wanapewa oda kutoka nje. Hata mimi nashindwa, hata mimi nashindwa. Niliona mpaka polisi kuna rasta kwa hiyo kamera, ama niliona macho yangu, mtu akona rasta ameingia kwa sela anapiga mtu na anatoa damu anapanguza kwa nguo. Kwani koti, evidence gani ambayo mnataka?
Ni uchungu sana.
Evidence gani ambayo mnataka? Hiyo ni evidence ambayo inaona Wakenya wameona. Kwanza hii case ndio tunataka kujua kama koti hii inaweza tetea mwananchi wa kawaida. Hii case ambayo Albert Ojwang. Na isidi miaka 10, my friend, hii case iishe hii mwezi. Because tulikuwa tunataka kujua kifo, tumeona vile imefanyika, vile imebebwa au ndio wamepatikana. So tunataka kujua wale big fish. Baba yao ni nani ambao waliwatuma? Baba ni nani sasa? Kama ni mtu fulani, atseme ni mtu fulani, asikae kwa ofisi na amefanya dhambi mbaya mbaya sana. So my friend, mimi kama engineer nimekataa hiyo jambo because mimi niko ndani ya serikali na William Ruto hatutaki kitu ambayo inakuja kuchafua serikali jina. Hii kifo ya Albert Ojwang hii inachafua.
Hakuna kesi nishaisikia ya uchungu kama kesi zimekuwa zikiendelea hii wiki. Ya Sharon Obado, ya Sharon Otieno, sorry. Hiyo already yenye tusha ni ya kitambo, watu wamezoea since 2018. But kuna ingine ya Albert Ojwang. Umefuatilia kesi ya Albert Ojwang. What did you learn from that? Hmm? Now, sometimes tamaa ni mbaya. Wakati Albert Ojwang aliweza kupelekwa na akamalizwa na askari, watu waliandamana na babake akanyamazisha Gen Z. Hmm? Because of what? Alipewa pesa. Pesa gani ambazo the Gen Z, the watu wangemchangia hata more than the 2 millions alipewa because of pity, because they want to stand with this family. But huyu mzee alichoose pesa over life ya mtoto wake. Now I'm asking myself, huyu mzee anafeel aje akiona saa hii koti inafichua CCTVs and everything of what happened to Albert Ojwang? Nyinyi watu mnajua kwamba before hata Albert Ojwang aweze kumalizwa, hawa jamaa walimshika cha nguvu, walilala na yeye, walienda kinyume, walimuenda kinyume na maumbile. Sijui nitaiweka aje ndo isilete shida kwa YouTube, but mnajua before wamumalize that hao majamaa walimuenda kinyume na maumbile, walimuingia simu tu, na they were two men, na they even confess kwa koti kwamba waliambiwa wampige wamwache na hospital injuries, but yet wali overdo wakamwacha kama ameisha. You guys tell me, mtu already mnamwingia kinyume cha na maumbile, mnampiga, how can that person survive? Ati mnamwacha na hospital injuries. Sahi babake anasikiaje akiona mambo ina mutama imemwagwa of what happened to Albert Ojwang? Hmm? It's now the time I'm sure that babake anasema I wish ningesimama tu na Wakenya tutake justice. Because I'm telling you guys, huyu kijana aliuliwa kifo cha uchungu sana ukifuatilia the case. Ukifuatilia the ongoing case and everything, utaona that huyu kijana alimalizwa kwa uchungu sana. Hmm? Na nimejua that damu ni zito because Albert Ojwang ame make sure hajapumzika until ukweli ijulikane. Hadi CCTV zilikuwa zimefutwa, everything. Hadi mi najiuliza guys, kwani siku hizi kuua mtu ni pesa kidogo aje? Yani rahisi aje? Imagine someone saying alilipwa 3000 kudelete CCTV. Kwani kwa Kikamba tunasemanga Viking haina musiaisia. Hakuna mwizi na mwenye anaangalia. Yaani mtu anaingia pale kuiba kitu ya mtu alafu unamwangalilia hivi kama watu wanakuja. Au watu wanakuanga wezi. So ilifika aje that wenye walimaliza Albert Ojwang na mwenye ndio suspect, lakini mwenye kudelete the CCTV ni witness. Si anafaa kuwa part of them? Yaani CCTV zinaonekana wakitoka kwa hiyo room Albert alikuwa kama amejaa damu kwa mikono, na ukiona damu inaonekana kwa CCTV, hiyo damu ilikuwa mingi. Kwani Kenya kuna kuwa aje? I still have many questions. You know, some of us hata hatujui Albert alikosea wapi ama alikosea nani. Eh?
What we know ni ati tu Nyakundi aliweza kuleta hizi story kwa kwanza kwa mitandao that kijana amemalizwa sijui nini. You don't hata sometimes people need to be careful because some of these bloggers wanatumika na government and you don't know about it. Some of these bloggers wanatumika because how did Nyakundi know? Ndio ni alipost wa kwanza sijui saa 6 za usiku pale X. Alijua aje? Baba Albert aliona ni kama si Gen Z wana react wakati wanataka ati kuandamana ati oh, watu hata ukufa bure sijui nini. Hiyo kitu iliniuma till today. I cannot imagine mimi nikisema ati hata watu ukufa bure sijui nini, wanagongwa na gari. Na sio ni mtoto wangu naongelelea, my only child. It's so sad. Mambo inafanyika Kenya saa hii ni Mungu aingililie because I'm sure even our ancestors wamekasirika because of the amount of damu inamwagwa Kenya. Innocent damu. Bado time ya hii uchaguzi imefanyika juzi Ol Kalou, bado kuna jamaa mwingine bado amefanyiwa the same thing. Kuendwa kinyume na maumbile. Yani it's like people go through a lot kwa hizi cell, especially men. It's like they go through a lot. Yani unaenda kwa cell, askari wenye unadhani wamekushika ndio ukuwe safe, wanakuitia mtu anakuenda kinyume na maumbile, sijui unapigwa, unafanyiwa nini. Na it's so sad that those kind of people are living among us. Wenye waliweza kufanyia Albert Ojwang that thing, they were living among us peaceful. Munasema oh justice, wanasema justice. Yani wako tu sawa kabisa. Those are the dangerous people we have in this country. If mtu anaweza huwa mwingine na bado aishi like a normal life, that person is dangerous than shetani. Yaani unatoka kuingia mwanaume mwenzako kinyume na maumbile, unaacha kama umemaliza lifeless body yake umeacha pale, and you walk majestically as if nothing has happened. You walk majestically as if nothing happened. Kwa history ya Albert Ojwang, CCTV zinaonyesha then that guy is walking majestically, anaweka miguu apart. Yaani kama manyungurusi zimekuwa kubwa, yaani anatembea majestically as if nothing has happened. That is someone's husband, someone's father, someone's role model. Those are the kind of people. We live among those people. Roho za kinyama kabisa. Kuna mimi nikiona damu kidogo hivi naruka juu. Kuna mwingine hata damu anaiweka kando, anaendelea kuingia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile na haoni kama ni kitu. And you want to tell me that hawa watu wa deserve kifo? Life imprisonment haiwezi saidia kwa hii kesi ya Albert Ojwang. You want to tell me that the same people wa deserve kuangiwa hivi na kamba wamalizwe? Kuna haja ya kufunga watu kama hao? Mungu ailinde tu Kenya. Mungu hata aiokoe Kenya because Kenya imekuwa dirty with a lot of Kenya inahitaji cleansing. Tunafaa ku cleanse hii country because the amount of damu zimemwagwa. No wonder siku hizi hata mvua hainyeshi vizuri guys. Siku hizi mvua hakuna. Hakuna mvua kama kitambo, na hata siku hizi kukinyesha mvua si ya chakula, ni ya kuharibu. Lazima our ancestors wamekasirika na sisi kabisa, Mungu amekasirika na sisi kabisa, and that's why hata njaa imekuwa, yani imefika mahali ambapo Kenya inarankiwa the first country ambapo mtu hawezi afford a meal. So sad. We live among these people guys. So sad bwana. Me I'm sure.